Mwimbaji nyota kutoka nchini Colombia mwenye umri wa miaka 45 anatarajiwa kufikishwa mahakamani katika mahakama ya Uhispania kulingana na vyombo vya habari nchini humo kwa tuhuma za kukwepa kodi ya paundi milioni 12.9 ambazo kwa Kitanzania ni takriban ya bilioni 32 milioni 314 na laki tano. Mahakama imeamuru Shakira kujibu mashtaka 6 ya uhalifu wa kodi kati ya mwaka 2012 mpaka mwaka 2014, ila tarehe ya kesi bado haijapangwa. Hata hivyo, Shakira amekuwa akikana tuhuma hizo mara kadhaa. Katika mahojiano na jarida la Elle mapema mwezi huu alisema, nililipa kila kitu wanachosema wananidai hata kabla ya kufungua kesi, kwa hiyo hadi leo nina deni la sifuri kwao. Aidha, inaelezwa iwapo Shakira atapatikana na hatia anaweza kufungwa miaka 8 au faini ya bilioni 53 milioni 169 na laki mbili. Lakini pia wimbo wake wa Hips Don't Lie una zaidi ya streams bilioni 1 kwenye mtandao wa Spotify. Shakira ameamua kushare plaque kutoka Spotify baada ya kufikisha kiwango hicho. Wimbo huo Hips Don't Lie ambao Shakira amemshirikisha. Aidha, Shakira anakumbukwa na rekodi zake nyingi duniani katika mtandao wa Spotify, ikiwemo kushikilia nafasi 3 baada ya Michael Jackson na Eminem kwenye wimbo kwenye orodha ya muda yote ya wasanii wenye nyimbo 4 kutoka miongo tofauti tofauti kufikisha wasikilizaji zaidi ya milioni 100 kwenye mtandao huo. Walikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates na habari ambazo zitakujia.